Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla mautihi bi thalathati ayami yaqul, nimesikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla mauti yake kwa siku tatu akisema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, asife mmoja wenu isipokuwa amejenga dhana nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha mwanadamu unatakiwa ukiishi katika hii dunia, kabla ya mauti yako uhakikishe umejenga, umetengeneza dhana nzuri kwenye moyo wako juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na makosa yako uliyomkosea, lakini umerudi umetubu kwake, na Allah ni mwingi wa kusamehe, basi jenga dhana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe. Pamoja na makosa yako uliyofanya, umerudi kwa Allah, umemwomba msamaha, na Allah ni mwenye huruma. Jenga dhana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah hatoniadhibu kwa sababu Allah ana huruma. Pamoja na mitihani na matatizo na shida na maradhi ambayo utayapata, jenga dhana nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah amenipa hivi vitu kwa mapenzi, amenipa kwa majaribio, amenipa haya mambo ili akanilipe malipo mazuri huko. Usikae siku zote ukajenga dhana mbaya mbele ya Allah kwamba Allah hakupendi, Allah atakutesa, Allah atakudhulumu, Allah atafanya hivi, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa mapenzi juu yetu sisi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusife isipokuwa tumeweka dhana njema juu yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.